Upi mpya umekuja kutoka Wizara ya Afya unaosema chanjo ni lazima kwenye zahanati zetu. Mfano hai upo kwangu. Kuna kina mama hawahudhurii kliniki wajawazito, wakifika zahanati wanaambiwa chanjo kwanza ndio upimwe. Ukitaka kuamini, Ijumaa ni siku ya kliniki Sumbigu zahanati, nenda kasimame Mwawaza junction ya barabara inayokuja Iselamagazi, utaona msururu wa kina mama wanaotoka kata ya Bukene na vijiji jirani kama Mwantini wanakwenda Mwawaza kupeleka wale watoto. Kwa sababu mwenyekiti, ni aibu, labda mimi niliambie tu baraza, kuna mama alijifungua pale, tunajua mjamzito ana mauzi madogo madogo, akalazimishwa kuchanjwa. Nikaitiwa, diwani, twende ukamuone mtoto wetu, hebu mwambie afanye hivi huu mkono. Kwa ile hofu akapata mshtuko. Tulipata kazi ya ziada mno.
Zahanati ile si ni Sumbigu pale.
Sumbigu, mimi sisemei kwingine, kwangu, mfano kwangu, ili tuone kwamba nani mwingine mwenye tamko tofauti na rais na waziri anayeleta shida. Hatutaki kupata watoto vilema. Kina mama hawaendi kliniki. Nina shemeji yangu nyumbani, mke wa mdogo wangu, amegoma kwenda kliniki sababu ya chanjo, sio atajifungulia nyumbani. Sasa tuangalie picha, siku hiyo dada anajifungulia nyumbani akapoteza maisha. Mnategemea sisi wanaukoo tunatoka na spidi gani kwenda pale zahanati? Wakati tukijua rais hajasema chanjo ni lazima. Mwenyekiti wa kamati, naomba kwenye ziara ya kwenda kwa Sonia mpite na kwangu na mnipe taarifa, na walengwa muwakute, wapo wengi kweli, ni shida.
Kumekuwepo na tatizo la waganga wa zahanati zetu kuwaamuru wananchi wote wanaofika katika kutibiwa wanatakiwa wachanjwe kwanza COVID-19, na bila kufanya hivyo hawapati huduma yoyote. Hata kama utakuwa umepeleka mtoto wako, huruhusiwi kupewa huduma ya aina yoyote bila kuchanjwa wewe mkubwa. Na hiyo imepelekea sasa kuleta athari kubwa sana kwa wananchi wa kata, hasa kata ya Pandagichiza, kwa maana ya wananchi wale wote kusambaa, kwa maana ya kwenda katika zahanati za Odi Shinyanga jeshini pale na Odi Shinyanga zahanati. Kwa hiyo wananchi wanaotibiwa pale sasa hivi ni wachache sana kwa huduma za wananchi wa halmashauri ya Shinyanga DC. Wajawazito mpaka wafike hatua ya kutibiwa pale au kufanyiwa huduma yoyote, ni lazima wapatiwe chanjo kwanza. Hiyo sasa ndio imeleta shida, na wanawake wengi wanakimbilia zahanati ya jeshi Odi Shinyanga na Mwarukwa. Kwa zahanati ile sasa hivi haina watu wanaotibiwa katika eneo hilo. Na kwa wale wanaoenda kliniki, watoto wao mara zote wanawapeleka katika zahanati ya Mwarukwa na zahanati ya Odi Shinyanga. Pale kwetu pale sasa hivi kumekuwa na shida. Ombi letu tunataka serikali ilione hili ili waangalie wananchi walio katika maeneo hayo waweze kupatiwa huduma zinazostahili bila masharti ya aina yoyote, kwa maana ya kuchanjwa kwanza. Hakuna ulazima wowote unaosababisha mwananchi ni lazima achanjwe.
Kimsingi swala la chanjo ni hiari, na kama liko eneo ambalo linalazimisha watu kuchanja, nipende kusema kwamba hili jambo naweza nikalielekeza moja kwa moja kupitia kwa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi na DMO lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo, maana linakiuka miongozo na sera ya afya kuhusiana na janga la COVID-19. Kama itakwenda kudhibitika hivyo, basi sheria, taratibu na kanuni zipo zitafuatwa. Kwa hiyo naomba hili lichukuliwe kwa upana wake, na niwashawishi tu waheshimiwa madiwani kwamba jambo hili lifanyiwe kazi kwa haraka ili kunusuru tukio ambalo lina